Hamjambo wapenzi watazamaji. Kenya hali ya anga ni nzuri. Sijui mahala ambapo ulipo mambo yakoje. Tuanze kanda hii kwa kuweza kumark register, tuone mahala ambapo tumefika. Niambie tu kaunti ambayo ama town ambayo unanitazama kutoka kwayo. Kama uko Nairobi, kama uko Mombasa, kama uko Kilifi, kama uko Nyandarua, kama uko Kiambu, kama uko Nyeri, kama uko Kisii, Nyamira, kama upo nje ya taifa la Kenya kama vile US, Brazil, Netherlands pamoja na mataifa mengine, tafadhali niambie tu kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kuona mahala ambapo tumefika. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba vita vya Gen Z na serikali ambayo iko mamlakani vimeweza kumuudhi Rais William Ruto vibaya sana. The other day niliweza kuambia kwamba rais aliweza kupiga meza, akapiga meza kwa machungu baada ya Gen Z kuweza kutuma emails kuelekea kwa taifa la Netherlands kumuomba mfalme wa Netherlands kutokuja Kenya. Sasa William Ruto ameweza kusikia vibaya jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanazidi kupiga msasa serikali yake kupitia kwa mitandao ya kijamii. Unajua mitandao ya kijamii haimaanishi ni Facebook na Twitter peke yake. Mitandao ya kijamii ni mingi sana. Tuko na Facebook, tuko na LinkedIn, tuko na TikTok, tuko na YouTube, tuko na X na mitandao mingi. Sasa baada ya Gen Z kuhama kutoka barabarani kuandamana na kuingia online kuandamana, William Ruto anataka kuweza kumaliza kabisa vijana wa Gen Z wasimuanike kwenye mitandao ya kijamii. So ni kitu gani hichi ambacho ameweza kukifanya? Ruto ameweza kuandikia barua kampuni za hii mitandao ya kijamii yote kwamba waweze kujenga afisi zao katika taifa letu la Kenya. Na si eti anawapembeleza, anawaambia lazima waweze kujenga afisi zao katika taifa letu la Kenya. Sikiliza jinsi ambavyo unaona hapo. Government directs all social media companies operating in the country to establish a physical presence. Ruto anawaambia kwamba lazima muweze kujenga afisi zenu katika taifa letu la Kenya, ndiposa muwe mkizuia nisianikwe online. Kama kuna kitu ambacho William Ruto hataki ni pingamizi, yani mtu ambaye anampinga. Mlisikia Gachagua akisema peke yake kwamba hata kwenye kamati ya mawaziri hataki mtu ambaye anapingana na yeye, anataka akikohoa mnakohoa, akisema muruke mnamuuliza rais turuke kiasi kipi? Hivyo ndivyo anataka, lakini mtu ambaye anapingana na yeye ni adui yake. Ruto 2024 aliweza kushinda vijana wa Gen Z kwenye maandamano ya barabarani. Gen Z waliweza kuanza kuandamana barabarani. William Ruto akasema kwamba ili kumaliza yale maandamano ni kutumia risasi. Akawaagiza maafisa wa polisi wakawaua Gen Z wengi. Gen Z wakasema kwamba kwa sababu wenzetu wanazidi kuuawa, kuja tuandamane online sasa. We will be exposing this government online, all the rots online. Tena Ruto ameweza kuwafuata upande wa online. Ameona vita vya online, kuwakamata wananchi hataweza, kuwateka nyara wananchi hataweza. Ameanza kuwatishia makampuni yaweze kuunda afisi zao katika taifa letu la Kenya. Do you think threatening other companies ni mchezo? Ruto anadhani kwamba kutishia makampuni ambayo yanaoperate kutoka Amerika ni 1 plus 2. Hivi vita hataweza. Let me tell you, fighting technology is not a joke. He will give up. Automatically he has given up. Sasa utaanzaje kupiga vita mtandao wa Facebook ambaye mwenyewe Zuckerberg yuko upande wa Marekani. Kazi yake tu ni kuoperate kutoka Marekani, anaendelea tu kuangalia biashara zake kutoka Marekani. Ama anataka kuweza kuwatoa ushuru katika taifa letu. How can you fight YouTube ambayo operation yake ni America? How can you fight X ambayo afisi zake kuu ni America? How now? Sikiliza jinsi ambavyo Ruto anasema na utawala wake. After months of complaints from senior government officials about the misuse of social media, particularly among Kenyan youth, the government has issued key directives to social media companies with platforms accessible to Kenyans. In the directives, social media companies will be required to establish physical offices in the country to enable the government to ensure accountability of the platforms. So Ruto anataka hivi, anataka kila kampuni iweze kuunda afisi zake Kenya. Nataka niweze kukuelezea huu mtego. Anataka kila kampuni iweze kuunda afisi zake Kenya. Kipindi ambapo wataunda afisi zao Kenya, number one, kama ni mtandao wa X, mahala ambapo William Ruto wanampiga msasa, wata summon kampuni ya X kuelekea parliament, waweze kuwauliza mbona mnaruhusu Gen Zs wananipiga vita online. So X waweze kuweka regularities. Kama ni YouTube ambayo inaanika William Ruto, watasummon YouTube kuelekea maybe parliament, waweze kuwauliza mbona mnaruhusu ninapigwa msasa hivi. Hivi vita hataweza, let me tell you. Kujenga afisi Kenya si mchezo. Serikali iliweza kusema kwamba to ensure responsibility. Nimekuambia nini? Responsibility unajua ni nini? Kama kampuni ya X, kama mtandao wa X ndio unatumika kueneza sana mambo ya Ruto, wataita kampuni ile kuelekea parliament. Waende wawaambia tutaki vijana hawa. Ukiona mtu mwenye ananipinga, ondoa yeye kwenye mtandao wa X. Unanielewa? To ensure responsibility and accountability in the face of rising disinformation, social media manipulation, and online abuse, all social media organizations operating in the country must establish physical presence within our jurisdiction. Anawalazimisha kwamba lazima muweze kuunda afisi katika taifa letu la Kenya. Particularly, the order is directed towards global conglomerates, including Meta, which is owned by Mark Zuckerberg, who owns Facebook, with 3.07 billion users globally, and Instagram, 2.4 billion users globally, as well as X, 600 million users globally, which is owned by world's richest man Elon Musk. Nasikia wapenzi watazamaji, mitandao ni mingi ambayo Ruto ameweza kuandika arafa kuelekea pale, kama vile TikTok, kama vile acha kuangalilia hapa YouTube, kama vile Snapchat, LinkedIn, Pinterest. Kuna mtandao ambao unaitwa Pinterest pamoja na Snapchat. Ameweza kuandikia barua hiyo mitandao iweze kuangalia namna ambayo wataweza kuunda afisi zao katika taifa letu la Kenya. But that one is not a joke. Ruto is going to face a stiff competition. Let me tell you. Kwa sababu gani wapenzi watazamaji? Ruto wants to regulate freedom of speech. Kwa sababu barabarani tulikuwa tunaandamana. Katiba inasema kwamba you can protest and picket. Lakini Ruto ameweza kufunga hayo maandamano kabisa, hataki kuyaona. Sasa you can speak, you have freedom of speech through online. Ruto anataka kufunga hiyo mpaka online. Utafunga biashara ya mtu? Because this YouTube is earning from us. Anadhani ataweza akafunga YouTube? Bana Ruto ana YouTube haiko Kenya, Facebook haiko Kenya, X haiko Kenya. Ruto is wasting his time.
Ruto is wasting his time kabisa, totally, and money. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Let me give you a good example. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. 2024 Ruto alienda mpaka Amerika, akaenda Facebook, akaenda YouTube, mahala ambapo afisi ziko, akafanya kikao na wao, akawaambia kwamba wa monetize Facebook na X ili Wakenya wakuwe wakipata pesa pale. Tumaiona hiyo monetization ya Facebook. At least ndugu zetu ambao mko Marekani, you can earn something from Facebook. But Kenya hakuna. Nothing, you earn nothing completely. Tangia 2023 Ruto alipoenda Marekani akatudanganya sasa ameweza kuongea na US watakuja kwa monetize Facebook, hadi sasa hivi hakuna kenye ambacho kimeweza kufanyika. Ruto akatudanganya kwamba amefanya kikao na Google watapeana kazi Kenya. Mpaka sasa hivi umewaiona? Umeiona hizo kazi ambazo Ruto alikuwa anasema eti kwamba amefanya kikao na Google wataunda kazi Kenya? Hatujawahi ona. So hizi mambo zenye Ruto anasema eti kwamba America ikuje kuunda afisi zake, Facebook waunda afisi zake Kenya, they are fighting a losing battle. Fighting technology is very, very, very difficult. It is like forcing Kenyans to vote for President Ruto in 2027. We all say no to oppression, corruption and abductions. You know, Ruto anataka kucontrol biashara ya mtu. Yaani, kitu cha kwanza anataka aweze kupata tax kutoka Facebook hapa nchini Kenya. Kwa sababu wakijenga afisi zao, trust me, they will be paying taxes. Kitu cha pili ambacho mimi nadhani kwamba Facebook watamwambia, okay, they will put some regulations. But I don't think whether they are coming to build an office in Kenya. I don't think. Marekani peke yake ndio iko na hiyo afisi kubwa upande ule. Hakuna dunia nyingine ambayo iko na afisi ya Facebook. Hakuna dunia nyingine yenye iko na afisi ya X. Hakuna dunia nyingine ambayo iko na afisi ya YouTube isipokuwa Marekani. Huh? Ladies and gentlemen. Badala ya Ruto aweze kuketi chini, hiyo nguvu ambayo anataka kutumia kunyamazisha wale ambao wanampiga msasa, aunde kazi. Yeye anataka kutumia nguvu kuweza kuzima makampuni ya wenyewe. Anadhani kwamba Facebook ni hizi kampuni zenye anatishia hapa nchini eti mambo ni matatu. Sasa atatishaje? Facebook itamwambia kwamba kama hutaki kutumia Facebook, you just log out. You just log out. Ruto is fighting a losing battle. Hakuna Kenya, unajua hakuna Kenya ataweza hapa. Let me tell you. Let me tell you the fact. Hakuna Kenya ataweza. Hakuna. Hakuna bana. Huyu yeye kama anataka asipate criticism online. Number one, President Ruto, I'm just advising you for free. Number one, make sure that Gen Z wamepata kazi. Hao vijana ambao wanakukriticize online ni kazi wamekosa. Wengine wamegraduate kutoka university na degrees, wengine wako na bachelors, wengine wako na PhDs, hawana kazi. Yeye peke yake ndiye aliweza kuwapea ahadi nyingi sana vijana wa Gen Z kwamba atawapea kazi. Oh, sijui amewatafutia kazi, sijui milioni 3, oh, sijui wapi. Yeye anataka kutuambia kwamba eti online inatumika kueneza propaganda, ili hali yeye mwenyewe ndiye anatumia online kueneza propaganda. Number one, he is paying bloggers kutangaza kwamba SHA is working while SHA is not working. Tuliona Wakenya wakiandamana katika afisi ya CS Health wakisema kwamba SHA haifanyi kazi.
Kipindi bloggers wamekuwa wakisema kwamba SHA is working. Between Kenyans who are telling President Ruto through online that SHA is not working and the president who is selling propaganda to Kenyans that SHA is working, who is now telling the false? Kati ya President Ruto mwenye anaambia Wakenya SHA inafanya kazi, Wakenya ambao wanamwambia Rais Ruto ukweli kwamba SHA haifanyi kazi, ni nani ambaye anasema ukweli? Automatically ni Wakenya. So automatically President Ruto anajishtaki yeye mwenyewe. With the punitive taxes, I don't think it is possible for companies to establish their physical offices in Kenya. You want to gang these companies to stop Kenyans from expressing themselves through their social media channels. But it can't work. This is a digital world and the Kenyans can't be cut off from the rest of the world because of Kasongo. Ruto ameanza kuleta udikteta, let me tell you. Ladies and gentlemen, wameanza kuleta udikteta hapa. Acha nikusomee comment mbili. Onesimus Kipchumba Murkomen, these are misplaced priorities. You can do better, direct this energy to projects that benefit the mwananchi. These are misplaced priorities. It can't work. Sasa wananchi wanataka kazi. Wewe umeanza kusema sijui wakuje wajenge afisi Kenya. Upuzi. Mkenya mwingine akaweza kumwambia kwamba which government, just to remind them we have a constitution and a bill of freedom of speech and expression. Don't forget that this post of yours is courtesy of social media and no one has limited controlled you through. Though I'm not encouraging misuse of social media. Again, social media is survival tactic to many, both young and old, because you promised the jobs which didn't forthcome. You are superior, but don't use an inferior dictatorial counter-attack method to bite hand which feeds you. Ruto alitumia online kuweza kujikambania, kujipigia kampeni. Sasa hivi anataka kuweza kuzima hiyo online tena. Comment ya mwisho ni hii. Comment ya mwisho. After promising Kenyans free internet, now instead you want to target the companies and close them. I'm happy for those who voted to punish Raila and Uhuru. Anyway, I don't know what is your take. See you in the next video, ladies and gentlemen. Do you think this move ya President Ruto kuweza kutishia makampuni kwamba njoo muunde afisi zenu katika taifa letu la Kenya, sitaendelea kupigwa vita mkiona, itaweza kufanya kazi ama anapigana vita ambavyo havitaweza kuzaa matunda? For me, kupigana na dijitali, kupigana na kiteknolojia sio 1 plus 2. Atapigana tu anyamaze. See you in the next video.